Imekaa vizuri eh? Nilikuwa namsikia mgeni rasmi hapa anasema hiyo imekaa vizuri.
Ya kabisa.
Maana mabalozi ndio walioshikilia kura. CCM oye! Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa diwani wa kata hii ya Ipagala, waheshimiwa madiwani wa viti maalum, mjumbe wetu wa baraza, katibu wetu wa UWT, wanawake wa kata ya Ipagala pamoja na wanaume tulioshiriki hapa, habarini za mchana. Mimi kwa majina naitwa Beatrice Daudi Hamisi, ndiye katibu wa Umoja wa Wanawake wa wilaya ya Dodoma mjini. Katibu kwenye taarifa yake ameelezea kwamba tuliwapa maagizo ya kufanya maadhimisho. Ni kweli tuliwapa maagizo hayo, washirikiane na madiwani kufanya hayo maadhimisho ya kikata. Ninashukuru karibia kata nyingi wanaendelea kufanya haya maadhimisho. Lakini kipekee naomba niwapongeze sana Ipagala kwa jambo kubwa ambalo mmelifanya kwa kukumbuka kundi hili ambalo leo mmelikusanya hapa. Hiyo ni faraja ya pekee na wao wanafarijika kuona kwamba kumbe kuna wakati tunakumbukwa. Niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani, nikushukuru sana. Lakini pia umetenga muda wako ukasema ngoja nikashirikiane na wanawake kwenye hii siku ya leo. Nikupongeze sana na tukushukuru sana. Lakini lingine, mwenzangu hapa amezungumzia masuala ya mambo ya ukatili. Naomba tu nikazie kidogo. Kwa Dodoma kuna wakati tulikuwa na hofu kubwa sana. Ndani ya wiki tatu huko nyuma tulikuwa hatuna amani. Ukikaa ukiamka unasikia huku kuna tukio hili, huku kuna tukio hili, huku kuna tukio hili. Kwa hiyo tulikuwa tumeshajengeka na ile hofu kwamba unatembea ukirudi nyumbani unasema asante Mungu. Umeingia ndani umejifungia unasema nashukuru. Lakini ilifika hatua mpaka watu wanaingiliwa ndani, wanalawitiwa, wanabakwa, wanauawa. Sasa ulikuwa hata ndani ukiingia umelala, kwa kweli bado unalala na hofu. Lakini sasa hivi jana nimemsikiliza RPC. Amesema ule mtandao tayari wamekwishaanza kuubaini. Tayari kuna watu wanne wanashikiliwa na mauaji yale ya Mkonze na mauaji ya Nala. Wanatuhumiwa kwamba wao wameshiriki katika yale matukio, ni watu wanne. Kwa hiyo nikasema asante Mungu, labda wengine wakisikia ambao walikuwa wanadhamiria na wao wafanye hiyo vitendo wanaweza wakaacha. Kwa hiyo tushukuru kwamba hilo limeshaanza kubainika na tuwashukuru sana jeshi la polisi kwa kazi hiyo kubwa ambayo wameifanya na kuweza kuwabaini hao. Tunaomba tu waendelee na hiyo kasi kusudi hayo mambo tena tusiendelee kuyasikia katika wilaya yetu ya Dodoma, pia na mkoa wa Dodoma na nchi mzima kwa ujumla, kwa sababu ni mambo ambayo yanaathiri watu kisaikolojia. Lakini wakati mwingine tumeangalia waliokuwa wanaathirika sana ni wanawake na watoto, ndio kwa asilimia kubwa. Siku moja mpaka nikawa nasema sasa ina maana hawa wa baba sasa hivi ndio tuanze kuwakimbia. Maana ukimwona baba una hofu kwamba baba ndio kafanya kile kitendo, hasa kile kitendo cha yule mtoto wa miezi 6 aliyelawitiwa mpaka kufa. Kwa kweli ilifika hatua siku ile tuko kwenye ule msiba, viongozi walipokuwa wanaongea, kila mmoja anasema kwa kweli huyu baba ametudhalilisha wanaume, na ni kweli amewadhalilisha wanaume. Sasa sielewi kwamba anashindwa kuwapata warika lake mpaka akafanya vile. Mtu unajisahau, unajiuliza mambo mengi. Mwenyekiti wetu wa taifa Mama Chatanda siku moja aliongea akiwa mkoa mmoja, anasema wababa, hivi mnashindwa kutufuata nyie sisi watu wazima wenzenu mpaka mnawafuata watoto? Alitumia hiyo kauli, na mimi nikawa najiuliza, au huyu mtu ni dhaifu anashindwa kumfuata mwanamke akaongea naye akakubaliana mpaka anaamua kumfuata mtoto?
Mambo ya
Yaani nikawa najiuliza mambo mengi. Unakaa unajiuliza au ushirikina au kitu gani? Kwa kweli tukawa hatuna yale majibu. Lakini niwaombe sana, wakati huu sasa hivi ni wakati wa kuangalia watoto wetu, lakini tuangalie hasa kwenye maeneo yetu. Tukiona watu wageni hatuwaelewi, tujaribu kuuliza hawa watu wamefikia wapi. Balozi, hivi unamjua yule mtu amefikia kwa nani? Tujue yuko kwa lengo gani. Labda wamefanya tukio sehemu, wameamua kukimbilia kwenye maeneo yetu. Lazima tuwe walinzi.